Laana ya dhuluma, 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 laana ya dhuluma.
Kwanza pole shoga yangu. Maana ulivyonipigia simu kaniambia Abdul kakubaka. Kwanza nilishtuka. Hivi unajua yule kaka ana kisilani eh? Ile siku kwanza aliponikaba begi langu nilikuwa na vijora vyangu nimetoka kuvilangua mwenzangu. Mtaji wote she. Haya, wewe tena kakubaka. Haya, mume wako anajua?
Hapana, hajui.
Yaani shoga yangu mume wako akija kujua, ndio dada huna.
Natamani kuondoka kabla hajafika.
Habari za hapa jamani.
Salama.
Mke wangu. Mbona kama unalia?
Hapana, niko sawa mume wangu.
Uko sawa na unalia?
Hapana, silii mume wangu.
Eh, shemu, yani yuko sawa, hamna shida. Yaani hamna tatizo kabisa.
Basi sawa. Nenda kaniletee maji. Wewe mke wangu.
Teacher! Master plan.
Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini, wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Mwalimu handsome kuliko walimu wote.
Mtaalamu wa masi.
Mase inakufa, namba inakufa. Sasa Mati, mimi bwana nimekutafuta muda mrefu sana. Nikawa najiuliza Mati mbona haji shule? Anaenda wapi? Eh? Kumbe huko huko mtaani. Eh? Alafu kingine ulikuwa unatutisha wewe na ka Kiingereza kako pale. My name is Mati. I come from wewe. Kwa nini hauji shule?
Mwalimu bana. Teacher, mimi mwenyewe natamani sana niendelee na shule, lakini kuna mambo ambayo yananifanya mimi niache shule. Yaani maisha ni magumu sana. Sana.
Boni wangu.
Hem, rudi kwanza. Mbona kama unachechemea, kuna nini?
Hapana, niko sawa mume wangu.
Uko sawa unachechemea? Shemeji. Kuna nini kinaendelea hapa, mbona sielewi?
Yaani kwa kweli shemeji. Yaani shoga yangu mimi amebakwa.
Amebakwa? Mke wangu umebakwa?
Ndiyo mume wangu.
Yaani mke wangu umebakwa halafu unanificha kwamba hamna kitu chochote kinachoendelea? Kuna nini kati ya wewe na Abduli?
Hapana mume wangu.
Haiwezekani, huwezi kuniambia hapana wakati umebakwa na kuuliza mke wangu mbona unalia? Unaniambia hakuna kitu chochote. Halafu kumbe umebakwa. Shemeji, kuna kitu kinaendelea kati ya mke wangu na Abduli.
Sasa sikiliza nikwambie. Huyu Abduli leo atanijua mimi ni nani. Uwe unaelewana naye au usiwe unaelewana naye, leo lazima nitajua ukweli ndani yenu. Abduli anambaka mke wangu mimi. Nyanyuka twende.
We shem. Subirini basi nifunge mlango twende wote, maana hamwezi kuniacha peke yangu.
Basi sawa shemeji, fanya haraka twende.
Yaani nashindwa hata nikwambiaje mwalimu ili unielewe. Yaani mimi shule naipenda sana. Sana tu. Yaani nashindwa hata nikwambiaje mwalimu ili unielewe. Yaani mimi shule naipenda sana. Sana tu. Lakini yaani kwa jinsi nilivyofikia nimeamua tu bora niache shule. Kwa sasa najishughulisha na biashara ya kuuza mboga mboga mtaani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba changamoto ndizo zinakufanya wewe usije shule? Ah. Sasa Mati, kuna kitu hiki kimoja, sawa? Nataka nikwambie. Mimi bana nasema hivi, ukipata scholarship unaweza kuendelea na masomo yako.
Ndio mwalimu, naweza.
Sasa kuna kitu kimoja. Kuna mtu ambaye nataka nikutafutie. Huwa anatoa scholarship. Akishaitoa una uwezo wa kwenda kusoma Mati.
Ah, mwalimu mimi nipo tayari siku yoyote kabisa.
Una uhakika?
Yaani tena nitafurahi sana.
Kweli? Hapo sasa ndo penyewe umekuja. Sawa? Kwa cha kufanya wewe jiandae. Mimi nikaseti mipango yangu, nikishamaliza nitakutafuta. Wewe si unanijua mimi? Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini. Wengi wananiita mzee wa maokoto. Handsome boy kutoka Bariadi Tuzu. Mimi ndo mwalimu kuliko ma handsome boy wote Bariadi. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda huku huku.
Ah, mimi naelekea nyumbani. Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani. Ni huku au huku? Haya, mimi nilikuwa naelekea, basi ngoja mimi nirudi huku.
Ah, tuongozane bwana.
Ah, wewe sasa.
Tena ukapajue na nyumbani.
Haya, tangulia. Wewe Mati wewe. Kaangalia kanavyotembea, kana akili haka katoto. Yaani kichwa kile kimejaa namba. Fanya hesabu hadi nishangaza mtoto huyu. Anafanya hesabu anakupa jibu kabla ya njia. Wewe nisubirie twende.
Na bora tumekutana.
Uitaka tusikutane? Kwamba njia ni ya kwako peke yako au mtaa sasa umeutawala wewe au?
Yaani Akiza wewe ulijua kwamba yani sitojua hatua zako ati kwamba wewe yani ni wa kwenda kunitega dawa njia panda. Yaani wa kujifanya sasa mjanja. Sasa ulipotoka si ndio tulikoanzia.
Nisikilize sasa. Kumbe umeshajua. Sasa ndio hivyo. Kama unajua wa mbele, wengine tunajua wa mbele na nyuma. Ndio kwanza vita mbichi. Subiri sasa ikomae. Si unaitaka vita? Sasa naiandaa hiyo vita unayoitaka. Sikia nikwambie, usidhani sijui mlipohamia na huyo mwanaume sijui je mwenyewe unayemng'omania mwana mwenyewe haeleweki.
Mwenyekiti,
Naam.
huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ndio.
Hivi mwenyekiti, huyu Abduli ni nani labda kwenye huu mtaa mpaka anafika anafanya vitu vya ajabu kama hivi? Hivi Abduli ni wa kumbaka mke wangu mwenyekiti?
Bwana Kipopa, samani sana, Hili swala la kuhusu mke wako kubakwa, mimi nilikuwa sina taarifa. Ndo kwanza nazisikia kwako.
Mwenyekiti, naongea kitu kimoja na mkisikie kwa makini zaidi.
Ndio.
Huyu Abduli inaonekana amewashinda hapa mtaani na nyinyi kama uongozi. Sasa basi, Abduli alipochezea amechezea namba nyingine tofauti kabisa mwenyekiti. Mimi ndio Mr. Kipopa. Sijui nikiongea hivyo mwenyekiti unanielewa. Amekuja nyumbani kwangu amefanya vitendo vya kikatili namna hii. Sasa basi, huyu mwanamke nataka nimpeleke hospitali aende akachekiwe. Nikitoka hospitali mwenyekiti, ninaanza kumtafuta Abduli mimi kama mimi. Nyinyi uongozi zimeshindwa kumtafuta.
Bwana Kipopa, kwanza mimi nikuombe kwanza ndugu yangu usijichukulie sheria mikononi. Sisi kama viongozi, hili swala kwa kuwa limeshafika kwangu mimi mwenyekiti, hebu nakuomba uniachie. Maanake swala la Abduli mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi tayari nimeshalipeleka liko ngazi za juu huko, wanalishughulikia mpaka muda huu Abduli anatafutwa. Kwa hiyo nakuomba bwana Kipopa, hebu vuta subira kidogo. Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo yaliyomsibu mkeo. Abduli huyu Abduli amefikia hatua mpaka ya kwanza kubaka wake za watu. Bwana Kipopa bwana, mimi nisiwe na mambo mengi sana. Hebu niache kwanza, sasa hivi nilikuwa naelekea ofisini, kuna mambo nikayamalizie. Zeni nitakutafuta, tutaongea zaidi.
Mwenyekiti, fanya juu chini tujue mwafaka ni nini na hatimaye ni nini ya Abduli.
Naam.
Kama sio hivyo, kuna siku mtakutana na shingo ya Abduli mtaani, hamtoamini.
Nimekuamini ndugu yangu na kuelewa kabisa.
Sasa sikia nikwambie, nishajua mlipohamia ni wapi. Yaani ulivyo huna hata aibu, huwezi kumbeba mwanaume, huwezi kumudu mwanaume mpaka unafanya kazi ya kuhamisha majumba. Mara mtoe huku mara mpeleke kule. Sikia nikwambie dada, kama huwezi kumlea mwanaume, acha tukusaidie kumlea. Nakwambia hivi, huyo mwanaume atakaa hapa mkononi, labda sio mimi Akiza unanijua mimi.
Yaani nakwambia hivi, hujui nilipotoka, mimi ndo mwangaza uji. Yaani macho macho na bado. Yaani ni hivi kila njia yako nipo na wewe. Tupo sambamba mtoto. Yaani usinichukulie poa na
Si unayaweza? Unayaweza?
Tena sana. Sasa kalia kujua hizo za mbele na nyuma. Msemo wa muha za mbele na nyuma. Mwisho wa siku utakuwa muha wewe. Muone kwanza. Una hata haya. Kazi kung'ang'ania mwanaume wa watu. Una lolote.
Karibu uwanjani mama. Uwanja bado. Kwanza mechi ndio imeanza. Dakika 0 kuja kufika 90. Tutaona nani mshindi kati yangu mimi na wewe.
Samahani mwenyekiti.
Bila samahani.
Unavyoniona hapa na mimi nina jambo langu. Huyu Abduli nilikutana naye kichochoroni siku moja natoka kulangua mzigo wangu na kibegi changu mgongoni. Mara kikiri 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 kanipola. Ila kati na tahamaki nataka nipige kelele za mwizi, akapotea na lile begi. Sasa nina malalamiko yangu na mimi nataka mfuatilie hiyo kesi. Sawa? Ijulikane, nataka hicho kibegi changu kipatikane au nilipe pesa yangu. Maana sasa hivi vikoba nimejaza hivi, kausha damu mimi. Hapa nilipo nina hati ya kuchukuliwa nyumba yangu kwa sababu yake.
Mwenyekiti, mimi nitakuja kufa na pressure. Mama. Ila nikuombe mamangu kwanza samahani sana. Mimi kama mwenyekiti, hili swala la Abduli, maana yake kuna malalamiko ya kuhusu Abduli, malalamiko yake ni mengi sana mamangu. Malalamiko ya kuhusu Abduli ni mengi sana. Basi na la kwako kwa kuwa umeshalileta sehemu husika, mama nikuombe urudi nyumbani ukatulie. Mimi sasa hivi hapo umenikuta nilikuwa naelekea ofisini. Nikishatoka ofisini hapo nilikuwa nataka nielekee kituoni nikawaulize kwa kwamba hili swala la Abduli tangia niwapelekee hizi taarifa wamefikia hatua gani?
Mwenyekiti, jitahidi sana, fanya juu chini kama kiongozi wa mtaa huu, iwe kweli mtafute Abduli na nisikie amekamatwa na uongozi, la sivyo mtakuja kukutana na kichwa cha Abduli mtaani, hamtakuja kuamini.
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.